Zaidi ya ndege 10 zisizo na rubani za Urusi ziliangushwa wakati wa shambulizi huko Kiev mwendo wa saa 3 asubuhi, ambapo maafisa wa Ukraine walisema, huku waziri wa miundombinu wa Ukraine Oleksandr Kubrakov akisema mashambulizi hayo yaliharibu takriban tani 40,000 za nafaka zinazotarajiwa na nchi za Afrika. Paris imeshutumu Moscow kwa kuweka usalama wa chakula duniani hatarini kimakusudi baada ya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Urusi kuharibu miundombinu katika bandari ya Ukraine kwenye Danube, muhimu kwa mauzo ya nafaka. Sambamba na hayo, ripoti kutokea kituo cha habari cha CNN zilionyesha video iliyonaswa ikionyesha uokozi uliofanywa na ndege isiyo na rubani, yani drone, ikimwokoa askari Sergei wa Ukraine aliyekuwa karibu na mpaka wa Urusi, aliyejeruhiwa kifuani na mguuni kwa makombora, akiwa amelala peke yake akivuja damu, akihofia pambano lolote atakalofanya lisingetosha kumsaidia kwenye uwanja wa vita wa Ukraine, aliiambia CNN akiwa hospitali. Waendesha ndege zisizo na rubani walituma maji na dawa na maelezo kwa kutumia drone na kumpelekea, lakini wakati huo hakujua kama ilikuwa ni ya kirafiki au ni bomu la Urusi linalotaka kumwangamiza. Aligundua kuwa ndege hiyo isiyo na rubani ilikuwa msaada kwake kwa sababu maji na dawa vilimfanya ajisikie vizuri na kutulia, kisha akatambaa kurudi tena sehemu salama na kuokolewa, na hivyo sasa anapata unafuu na amezungumza juu ya maisha mapya yenye thamani kubwa na kusudi aliyoipitia vitani. Maili kadhaa kutokea hapo, uokoaji ulikuwa mbaya zaidi kwa msimamo wa makamanda wa Ukraine pamoja na Urusi, hapa wakifanya mashambulizi. Urusi ilizidiwa na hatimaye kuwalazimu askari kadhaa wa Urusi kurudi nyuma, lakini kamanda mmoja wa Urusi alijeruhiwa kwa silaha na aliachwa nyuma akifikiriwa tayari amekwisha kufa. Lakini saa kadhaa baadaye video iliyotolewa na jeshi la Ukraine ilionyesha walimkuta akiwa hai na hawakumtaja jina kwa sababu za kiusalama, na alipokea matibabu na baadaye alitunukiwa posthumous medal, yani medali baada ya kifo, jeshi la Urusi lilisema, kwani alitangazwa kufa na wanajeshi wenzake, lakini alipatikana akiwa hai. Na kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya Urusi ilisema kamanda huyo ambaye hakutaja jina, baada ya mahojiano alipopatikana na Ukraine, alisema huenda anajutia kuwa hai na anatamani kama kuwa angelikufa, lakini wanajeshi wa Ukraine walimtaka atulie na asifanye jambo lolote na kumpatia matibabu. Viongozi mbalimbali akiwemo mke wa rais wa Ukraine Olena ameelezea hali mbaya zaidi ulimwenguni wakati uvamizi wa Vladimir Putin unaoingia mwezi wake wa 18. Huku mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine akisema timu yake inajiandaa kwa mkutano ujao wa amani nchini Saudi Arabia. Lengo la Kiev lilikuwa ni kupanua mkutano wa kwanza wa kilele uliofanyika Copenhagen mwezi Juni, kuongeza idadi ya washiriki kujumuisha nchi kutoka Asia, Afrika, Mashariki ya Kati na Amerika Kusini, lakini Urusi haitarajiwi kuhudhuria mazungumzo hayo. Wengine wanasema huenda vita vya Ukraine vitaisha wakati Bwana Putin atakapopoteza mamlaka yake yote. Baada ya kuondoka kwake, labda Urusi itakuwa taifa la kidemokrasia ikiwa vikwazo na maandamano ya kupinga vita yanayolingana na chochote muhimu, au labda mtawala fisadi sawa atachukua nafasi ya Bwana Putin na kubakisha mfumo wa sasa wa kisiasa. Ikiwa kiongozi wa Wagner Group angelifaulu katika uasi wake, labda pia tungeona mwisho wa vita hivi, lakini bado sana. Ukiuliza kama endapo pande hizi mbili hasimu kama zitawahi kupatana, jibu la kawaida linaweza kuwa sio. Vita vya Ukraine havitakwisha. Mapigano yanaweza kukoma na maazimio ya kidiplomasia yanaweza kufikiwa, lakini vita vya kiuchumi vitaendelea. Ndege zisizo na rubani, satelaiti, vikwazo vya kibiashara na vikwazo vya kiuchumi ni silaha za kisiasa za vita. Huenda Urusi ikaegesha vifaru vyake, lakini hali ya vita katika Ulaya ya Mashariki ikaendelea, mradi tu inashindana na ushujaa wa kifedha kwa njia za uadui. Mimi ni Jina TZA.